This is a BMTV.
Karibuni Maelezo. Naitwa Fatma Salum, afisa habari, idara ya habari Maelezo. Niko na Bwana Semu Mwakianjala, yeye ni meneja, ni kaimu meneja wa mawasiliano kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Kaimu meneja.
Amekuja na yeye habari zake anataka kutueleza, tumsikilize aliyokusudia kutuambia, halafu mwisho tutamuuliza maswali atatujibu. Karibuni sana waandishi wa habari. Karibu Bwana Mwakianjala.
Asante sana dada Fatma. Kama alivyosema dada Fatma hapa, mimi naitwa Semu Mwakianjala, ni kaimu meneja mawasiliano kwa umma, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Leo ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa, nataka tuzungumzie swala moja linahusiana na masuala ya sekta ya mawasiliano. Kama mnavyofahamu, sekta ya mawasiliano sasa hivi imepata mafanikio makubwa sana kimaendeleo. Miaka michache iliyopita watu walikuwa wanatumia simu za mkononi kwa kuongea tu na kutuma ujumbe mfupi, ambapo zamani pale mtu akiwa akiongea anachajiwa, hata akipata simu kutoka kwa mtu mwingine anachajiwa. Lakini kwa siku za karibuni sekta ya mawasiliano imepata maendeleo makubwa kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliweza kuweka sera nzuri ya uwekezaji katika hii sekta. Hizo sera ndio zimeziwezesha Mamlaka ya Mawasiliano kuweka mfumo ambao umeleta mafanikio makubwa. Lakini licha ya mafanikio tulionao, kuna matatizo yanayojitokeza kwenye mifumo ya mitandao ambapo watu wengine wanapata matatizo ya kuibiwa. Mtu anatuma pesa kwenye Tigo Pesa au M-Pesa au Z Pesa, atakuta ametumia mtu mwingine, anaibiwa kwenye mitandao, kwenye ATM. Sasa ujumbe wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania leo ni kwamba ni namna ya kujilinda, kwamba mtu usitapeliwe, usiibiwe, usilaghaiwe kwenye mifumo ya mawasiliano ambayo inatumia mitandao. Masuala muhimu ya kuzingatia unapotumia mawasiliano ya mtandao ni kwamba unapoweka taarifa zako kwenye mtandao unatakiwa kuwa makini, usiweke taarifa zako nyingi binafsi kwenye mifumo ya mitandao, kwa sababu unapozidi kuweka taarifa zako nyingi unakuwa na uwezo mkubwa wa kutapeliwa. Na pia unapoanzisha akaunti ya email au barua pepe, huwa kuna neno la siri au namba ya siri ile. Kama mtu amekusaidia, hakikisha unabadilisha ile namba yako ya siri ili mtu mwingine asije akatumia ule ufahamu. Pia neno la siri unatakiwa kutunza mahali ambapo panakuwa ni salama. Wakati mwingine mtu anaweza akakupigia simu, anakuuliza jina lako, anasema tunahakiki Taarifa zako kwenye mtandao au kwenye mfumo wako wa mawasiliano. Unaitwa nani? Unajitaja. Niambie namba yako ya siri, unamtajia namba yako ya siri. Unajikuta baadaye tayari umeshaibiwa kwa kupitia ATM au kwenye muamala yako wa pesa. Kama unatumia internet, usijibu baadhi ya maswali kama huna uhakika anayekuuliza maswali hayo ni mtu gani. Vifaa vyako vya mawasiliano usitakiwi kuweka sehemu ovyo ovyo. Simu, kompyuta, unatakiwa kuhifadhi sehemu ambazo zina umuhimu, unajua kwamba kunakuwa na usalama. Pia mnatakiwa kama mnatumia kompyuta update zile program. Unapoweka programu za kisasa unapata nafasi kubwa sana ya kutofanyiwa ulaghai au kutoibiwa. Katika sekta ya mawasiliano, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka kufuatana na sheria ya mawasiliano ya EPOCA ya 2010 kilianzisha kitengo cha kusaidia kupambana na uhalifu mtandaoni. Hiki kitengo kinaitwa Computer Emergency Response Team TZSET, ambayo ni kitengo cha dharura cha kuitikia kwenye usalama, masuala ya usalama mtandaoni. Hii TZSET ndio inasaidia kutoa ushauri kwa watumiaji mitandao na kuwapa wananchi elimu namna ya kutumia mitandao vizuri. Hiki kitengo pia kinafanya uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusiana na mtandao kitaifa na kimataifa. Kinatoa pia mwongozo wa namna ya kukabiliana na uhalifu.
Simu yako.
Yeah. Sasa mpaka sasa hivi kuna wananchi milioni 18 ambao wanatumia mifumo ya mitandao ya mawasiliano kutoka milioni 5 mwaka 2011. Kwa hiyo hayo ndio masuala muhimu ambayo tulitaka tuelezee kwa siku ya leo, kwamba mnatakiwa kuwa makini mnapotumia hii mifumo ya mawasiliano kuhakikisha namba zenu za siri asikabidhiwe mtu mwingine. Usichukue ATM kadi yako ukamwambia mtu akakuchukulie pesa. Unaulizwa kwenye mfumo, wanasema tunahakiki mfumo, wewe unaitwa nani? Tuambie namba yako ya simu, unampa, unakuta kesho umeibiwa. Na unapopata tatizo kama hilo, unatakiwa uripoti mara moja kwa jeshi la polisi, kuna kitengo chao cha cyber crime, au ukikwama unawasiliana na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Kwa kifupi, huo ndio ujumbe wetu kwa sasa hivi, ila tu mimi nitaka niwafahamishe kwamba sasa hivi nchi yetu ya Tanzania imepiga hatua kubwa kwa sekta ya mawasiliano kwa sababu ya sera nzuri za serikali, na pale TCRA kuna maafisa maengineers ambao wapo kwenye kamati maalum Umoja wa Mataifa katika kubuni mbinu mbalimbali za kuboresha mawasiliano na kupanga masafa. Bodi ya TCRA na management ya TCRA inahakikisha wafanyakazi wanapata elimu ya uhakika. Ndio maana mpaka sasa hivi katika taasisi ambazo zimepata utambuzi na nishani mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za dunia hapa nchini, mojawapo ni TCRA.
TCRA inatambulika na Umoja wa Mataifa kwa ubora wa huduma zake na mafanikio katika sekta ya mawasiliano. Asanteni sana.
Asante, mimi nilikuwa nataka usome haya mambo muhimu haya. Yasome haya moja moja.
Sawa. Narudia tena mambo muhimu ya kuzingatia unapotumia mfumo wa mawasiliano wa mtandao ili usitapeliwe, usilaghaiwe. Unatakiwa kuwa makini kutoa taarifa zako unapoweka taarifa zako binafsi kwenye mitandao ya kijamii. Vitu vingine ambavyo unaweka kwenye mitandao ya kijamii vinaweza vikasababisha wewe uibiwe au ulaghaiwe. Mawasiliano ya mtandao wa jamii ni kwamba unajiunganisha na dunia. Ni tofauti unapokwenda kwenye uwanja wa Taifa unaongea na watu pale, au labda wanaunganisha stadium 5, 10. Kwenye mtandao wa jamii ule ukiweka kitu dunia nzima umeshajiunganisha. Kwa hiyo masuala mengine yako binafsi hutakiwi kuweka kule. La pili, mtu akikusaidia kuanzisha akaunti yako ya kijamii, hakikisha unabadilisha neno lako la siri mliotumia wakati mnaanzisha. Neno lako la siri kwenye mtandao iwe siri yako, asipate nafasi mtu mwingine. Tunza hilo neno la siri kwa kuhakikisha linakuwa sehemu salama. Ikiwezekana, tumia neno rahisi ambalo utalikumbuka, usiandike popote, lakini itakuwa vigumu kwa mtu mwingine kulitambua. Usijibu jumbe unapopokea kwenye akaunti yako au barua pepe jumbe fupi za simu wa simu unaouliza taarifa zako kutaka kuhakiki taarifa zako binafsi kwenye akaunti za huduma mbalimbali ya mitandao ya intaneti na kibenki. Usijibu ujumbe wote kwa barua pepe unaokuelekeza kuwa umeshinda bahati nasibu bila kuhakikisha huyo muhusika anayosema ni mtu gani. Kuna mtu mmoja alikuja pale TCRA, alipata milioni 800 kwenye bahati nasibu alivodai. Mimi nikamuuliza, umecheza lini bahati nasibu? Akasema, mimi nimepata tu huo ujumbe, lakini nimeenda kwa mtoa huduma wangu wa simu ya mkononi, amesema nije niulize huko. Nimepata milioni 800, amesema ni deposit kama milioni 20 hivi, alafu wananiingizia milioni 800. Nikamwambia, ndugu yangu, kwanza hiyo kampuni ya simu haikutakiwa ikuambie hivyo, kwa sababu hawa ni matapeli. Wewe hujacheza bahati nasibu yoyote, mara umeshinda namna hii, wewe huoni kwamba tayari unatapeliwa? Lingine ni kwamba usifungue kiambatanisho au kiwango link inayotumia na mtu kabla hujahakikisha uhalali wa barua pepe. Kuna watu wengine utakuta amepata barua pepe hajui imetoka kwa nani, yenye utata. Unapokliki kitu kama kile, tayari umeshaingiza virusi kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako. Yaani tayari umeshamuingiza yule mwizi kwenye mfumo wako. Kitu ambacho unaona una wasiwasi nacho kimetokea wapi, unatakiwa kukifuta mara moja. Tumia program za kompyuta ambazo ni za kisasa ili kujikinga na virusi hatarishi. Unatakiwa kuupdate kompyuta zako, kama ni simu, tumia software ambazo za kisasa. Ukitumia program za zamani ni rahisi mtu kuingia kwenye mfumo wako wa mawasiliano na kuibia au kukuragai. Tumia muda kujielimisha au kusoma taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mtandao. Kwa hiyo vitu kama hivi huwa tumevitengeneza pale kwa ajili ya wananchi mbalimbali kwamba wawe nasoma. Hasa ni mambo muhimu ya kuzingatia.
Na hii endelea.
Ipi?
Hii hapa hii. Hii ndio tunachukua.
Ili kujiepusha na kukiuka sheria mbalimbali za mtandao, unashauriwa kuzingatia yafuatayo: Usitunge na kusambaza jumbe au maudhui yenye uchochezi, yenye uzushi au maudhi au kashfa kwa watu wengine. Unapotunga maneno au kusambaza maneno yenye uchochezi, maudhi ambayo yanaweza kuleta taharuki kwa wananchi, hilo ni kosa la jinai na vyombo husika kama jeshi la polisi vinaweza vikakukamata. Kuna wakati mwingine unaweza kapata ujumbe ambao unaisharia kwamba kuna chuki ndani yake, kuna maudhi, kuna uchochezi kutoka kwa mtu mwingine. Ukipata jumbe kama hizo, unatakiwa unahakikisha unazifuta mara moja. Vitu kama hivyo hutakiwi kusambaza, kuwatumia watu wengine. Kuna programu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano masuala ya pornography au ngono. Vitu kama vile havitakiwi kuwa ni sehemu ya maisha yako kama wewe mwananchi au mtumiaji wa mitandao, kwa sababu vinaleta elimu ambayo sio sahihi. Pia unatakiwa usitengeneze akaunti ya mtandao kwa lengo la kufanya utapeli, ulaghai kwa kutumia taarifa zisizo zako. Miaka ya karibuni kuna mtu alitengeneza mtandao blog yake, aliita jina la kiongozi wa juu wa nchi, akasema jina la kiongozi pale foundation, akaweka na nembo ya Ikulu pale kwenye ule mtandao, watu wachangie. Yule mtu alitusumbua kidogo. Baada ya muda tulikuja kumkamatia hapa Mwenge. Alikamatwa na jeshi la polisi, akachukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo unapofanya uhalifu wa aina yoyote, ulaghai wa aina yoyote, usidhani umejificha. Hivi vyombo vimetengenezwa na watu. Pale TCRA kuna maafisa wanaoshughulika na hivi vitu, watashirikiana na vyombo husika, utakamatwa tu. Hata ufanye nini, utakuwa tracked. Kwa hiyo hayo ndio masuala muhimu ambayo nilitaka leo tuongelee, ndugu waandishi wa habari. Tutumie hii mitandao kwa ajili ya maendeleo. Miaka ya nyuma huko sekta ya mawasiliano ilikuwa sio sehemu ya ajira. Sasa hivi kama tunavyoongea tuna vituo 32 vya television hapa nchini. Zamani tulikuwa na kituo hata kimoja tulikuwa hatuna wakati tunapata uhuru. Sasa hivi tuna vituo vya redio 150. Zamani tulikuwa na kituo kimoja tu cha redio Tanzania wakati tunapata uhuru. Vituo vyote hivyo vya redio na television vimeajiri watu. Sasa hivi tuna makampuni ya simu karibu 8 simu za mkononi. Kote huko wameajiriwa watu. Watu wengine wanatengeneza pesa kwenye miamala ya simu, wanaingiza vipato. Sasa mwingine ndio unataka utumie kinyume, usababishe matatizo kwa watu wengine. Mkono wa sheria hautaukwepa. TCRA kama nilivyosema, tuko mstari wa mbele. Nchi mbalimbali za Afrika ninavyoongea na nyinyi hapa zinaenda ITU kwa Geneva kuomba msaada wa namna ya kuboresha sekta yao ya mawasiliano. Wanaambiwa rudini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miezi miwili iliyopita tulikuwa na wageni kutoka Gambia na wengine kutoka nchi nyingine ya Magharibi.
Mwezi huu kuna wageni wengine wanaingia, wengine walitoka Msumbiji. Kwa hiyo wakifika Geneva wanaambiwa rudini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunatakiwa tuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupa huu wigo mpana wa kufaidika na hii sekta ya mawasiliano. Navyoongea na nini, kuna nchi zingine kuna kituo cha redio kimoja tu humu barani Afrika. Nchi zingine za Ulaya huko utakuta mambo ya WhatsApp hayapo. Sio kwamba hawataki wale watu kutumia. Miamala ya pesa hii, mimi nilienda mwaka juzi Marekani, chuo kikuu cha Florida. Nilivyoelezea namna tunavyotuma na kupokea pesa kwa wakashangaa sana. Kuna profesa mmoja pale asema lazima nitembelee Tanzania. Hawajui, yani kule wao ni ATM tu, kwamba kutuma pesa na kupokea kwa kutumia mtandao wa simu havipo. Kwa hiyo haya mafanikio tuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba uongozi wa TCRA upo mstari wa mbele kwamba wananchi wanafaidika. Kwa hiyo tungependa mzingatie namna ya kujilinda, msitapeliwe, msiragaiwe na msiibiwe kwenye mitandao yenu ya mawasiliano. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.
This is a BMTV.